Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye tumeweza kuishuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kutimua vumbi kwa msimu mpya wa mwaka 2021/2022. Siku hii ndani ya Top 5 Media tutakwenda kukuletea matokeo yote ya mzunguko wa kwanza na tutakwenda kukuletea msimamo mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuchezeka kwa raundi ya kwanza. Ifahamike tuliweza kushuhudia ligi ilirejea tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 na mchezo wa kwanza ambao ulichezeka basi ulichezeka katika mkoa wa Pwani katika uwanja wa Mabatini ambapo Mtibwa Sugar walikuwa wenyeji wa mchezo huo wakikaribisha Mbeya Kwanza ambao walipanda daraja, na Mbeya Kwanza waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo uliofuatia majira ya saa 10 jioni ulikutanisha Namungo katika uwanja wa Ilulu kule Mtwara na Geita Gold, na kwa upande mwingine kikosi cha Namungo kimeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Geita Gold iliyopanda daraja. Na mchezo uliofanyika siku hiyo hiyo ya Jumatatu basi uliweza kukutanisha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga dhidi ya Azam katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, na kwa upande mwingine game ilikuwa ni tafu na tukaweza kushuhudia timu hizo zikaweza kutoshana nguvu ya bao 1-1. Lakini kwa upande mwingine michezo iliyofuatia ni michezo mitatu tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 siku ya Jumanne, ambapo michezo hii iliweza kuikutanisha timu ya soka ya Dodoma Jiji dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo mchezo huu uliweza kufanyika Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, na Dodoma Jiji waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na mchezo uliofanyika majira ya saa 10 ilikuwa ni michezo miwili ambapo katika uwanja wa Sokoine Mbeya Tanzania Prisons walikuwa wenyeji dhidi ya Mbeya City, ambapo Mbeya City walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na kwa upande mwingine katika uwanja wa Karume mkoani Mara tuliweza kushuhudia Biashara waliweza kualika Simba Sports Club na Simba wakaweza kubana mbavu baada ya kutoa sare ya 0-0. Na kwa upande mwingine tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2021 kikosi cha Polisi Tanzania kiliweza kucheza mchezo katika uwanja wa Black Rhino dhidi ya KMC na wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Na majira ya saa 10 tuweza kushuhudia Yanga Sports Club waliweza kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Hizo ndizo mechi za mzunguko wa kwanza, ikiwa ligi ya sasa ina timu 16, kwa maana kwamba mechi ambazo zitachezeka ni mechi 8, kwa maana kwamba timu mbili mbili. Sasa turudi katika msimamo wa Tanzania, yani Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukienda kuanzia msimamo basi timu ambayo kwa sasa inaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Namungo. Wao wamecheza mchezo mmoja, mchezo huo wameshinda, wameweza kushinda mabao 2 na wana alama 3. Huku Polisi Tanzania wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza mchezo mmoja, wameshinda magoli 2, wana alama 3. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Mbeya Kwanza, ambapo Mbeya Kwanza wamecheza mchezo mmoja, wameshinda bao 1, wana alama 3. Na nafasi ya nne inakwenda kwa Young Africa, yani Yanga Sports Club, wamecheza mchezo mmoja, wameshinda bao 1, wana alama 3. Nafasi ya tano inakwenda kwa Dodoma Jiji, wao wamecheza mchezo mmoja, wameshinda goli 1, wana alama 3. Na nafasi ya sita inakwenda kwa Mbeya City, wao wamecheza mchezo mmoja, wana alama 3. Mchezo huu wameweza kushinda goli 1. Kwa hiyo ni timu 6 tu ambazo zimeweza kufanikiwa kupata ushindi katika mchezo wa mzunguko wa kwanza. Turudi nafasi ya saba inakwenda kwa Azam Football Club, wao wamecheza mchezo mmoja, wametoa sare na wana alama 1. Nafasi ya nane inakwenda kwa Coastal Union ya Tanga, wamecheza mchezo mmoja, wametoa sare, wana alama 1. Nafasi ya tisa inakwenda kwa Biashara United ya Mara, wamecheza mchezo mmoja, wameweza kutoa sare, wana alama 1. Na nafasi ya 10 inakamatwa na bingwa mtetezi Simba Sports Club, wamecheza mchezo mmoja, wana alama 1. Na nafasi ya 11 inakwenda kwa Kagera Sugar, wao wamecheza mchezo mmoja, wana pointi 0. Na nafasi ya 12 inakwenda kwa Ruvu Shooting, wamecheza mchezo mmoja, wana alama 0. Nafasi ya 13 inakwenda kwa Tanzania Prisons, wamecheza mchezo mmoja, wana alama 0. Nafasi ya 14 inakwenda kwa Mtibwa Sugar, wamecheza mchezo mmoja, wana alama 0. Na KMC wao wanaburuza mkia wakikamata nafasi ya 15, wamecheza mchezo mmoja, wana alama 0. Na Geita Gold ndio wanaoburuza mkia, wanashika nafasi ya 16 kwa maana kwamba wamecheza mchezo mmoja, wamefungwa mabao mawili, kwa hiyo wao wanaburuza mkia. Hiyo ndiyo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hebu dondosha maoni yako, ni nani atakayeibuka bingwa wa ligi kuu msimu huu, Ligi Kuu Tanzania Bara? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.